Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwata almuslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka alkhayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha adhabak. Inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhaq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasalunaka anil anfal. Qulil anfalu lillahi war rasul. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Leo tunaanza kusoma sura ya 8, Suratul Anfal. Suratul Anfal ni sura iliyoteremshwa Madina, ina aya 75. Maelezo yake kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Suratul Anfal ihda suwari almadaniya. Suratul Anfal ni moja kati ya sura zilizoteremshwa Madina, allati uniyat bijanibi tashri'. Kama tunavyofahamu, sura za Madina zimekusudia kuja kukitisha uwanja wa uwekaji sharia za kumanage ile jamii mpya ya Waislamu. Kwa hiyo kwenye sura hii kuna sharia. Sura za Maka hazikuteremshwa sharia wala haikuja maagizo ya ibada, kulikuwa kule ni akida na mambo ya akhlaq. Kwa hiyo hii ni sura ya Madina. Wa bikhasatin fima yataallaqu bilghazawati waljihadi fi sabilillah, hasa hasa sharia zilizomo humu zinahusiana na masala ya vita na kuipigania dini, kuiendeleza, kuilinda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad alajat ba'd an-nawahi al-harbiyya, sura hii imezungumzia baadhi ya nyanja za kivita, allati dhaharat aqiba ba'd al-ghazawat, ambazo zilidhihiri baada ya baadhi ya vita vilivyopiganwa kule Madina. Maka awamu ya mwanzo ya Mtume hakukutokea vita. Waislamu walipigika sana, waliteseka sana, lakini waliambiwa wasubiri, wasijibu mashambulizi. Walipopewa agizo la kuhamia Madina, nguvu ya Maka ilizidishwa, Kwa woga wa kwamba wale watu tumeshawatesa sana, tukiwaachia kule watajiimarisha na lazima watalipiza kisasi. Kwa hiyo tukawavuruge kule kule na tumuue huyo mtume wao, tumalize mzizi wa fitina. Kwa hiyo pamoja na kwamba wamekimbia watu Maka, wamehamia mahala pengine, Maka nayo ilijikuta haiko salama, ikaongeza nguvu zaidi, na ndipo Allah akaamrisha au akafaradhisha vita. Hatua walofikia ilikuwa hamna jinsi, lazima wapigane kujilinda. Kwa hiyo pamezungumzwa katika sura hii baadhi ya sheria za masala ya vita, nchi na nchi zikipigana, vipi vita waumini waviendeshe. Watadhamanat kathiran min at-tashri'at al-harbiyya, na sura hii Anfal imeorodhesha au imedhaminia sheria nyingi zinazohusu mambo ya mapigano. Walirshadati alilahiyya, pia kwenye sura hii kuna maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati yajibu ala almu'minina itba'uha, maelekezo ambayo kwa waumini ni wajibu wao kuyatekeleza, wayafuate. Fi qitalihim li'a'da'illahi, wanapokuwa katika hali ya kupigana na maadui wa Allah, lazima wawekewe sharia, hawaendi kiholela tu waumini. Waumini wanawekewa taratibu na lazima wazifuate hizo taratibu. Watanawalat bijanibi salmi wal harbi, pia sura hii imezungumzia imetoa maelekezo mengi yanayohusu waumini wanapokuwa kwenye mazingira ya amani na wanapokuwa kwenye mazingira ya vita. Kwenye amani wameelekezwa waweje, na kwenye vita pakitibuka waweje. Wa ahkami al-asri wal ghanaim, pia sura hii imezungumzia hukumu za mateka na ngawira. Mkipigana mtauawa na nyinyi mtaua. Inawezekana watu wenu wakakamatwa mateka na nyinyi mkakamata mateka. Kwa hiyo mkikamata mateka mnawafanyaje? Alafu katika masala ya vita unapopata ngawira, kinachokuja kwenye uwanja wa vita cha adui baada ya vita kumalizika, mnachukua hiyo, ndo ghanima. Kwa hiyo hukumu ya hii ghanima imewekewa pia utaratibu, maana nayo inaweza ikawa ni chanzo cha kuanzisha vurugu mpya ya watu kugombaniana maslahi. Kwa hiyo lazima pawekwe utaratibu. Nazalat hadhihi suratu lkarima, iliteremshwa sura hii tukufu fi aqabi ghazwati Badri, baada tu ya vita vya kwanza walivyopigana Waislamu, vita vya Badri, allati, vita ambavyo kanat fatihatul ghazawati fi tarikhi lislam almajid. Vita vya Badri ndio vita vya mwanzo walivyopigana Waislamu kwenye historia tukufu ya Uislamu. Wa bidayati nasri lijundi rahmani, na vita vya Badri ndiyo ishara ya mwanzo ya ushindi wa jeshi la Rahmani, yani jeshi la waumini. Hata samaha baadhu sahabati suratu Badri, mpaka baadhi ya masahaba waliita sura hii suratu Badri. Yani vitu huwa vina majina mengi. Masahaba walikuwa wanaita sura hii suratu Badri. Kwa nini wakaita hivyo? Liannaha tanawalat ahdathi hadhihi almawqi'a biishabi, kwa sababu kama wanavyosema Waswahili, sura hii imevizungumza vita vya Badri mwanzo mwisho. Hiyo biishabi, kwa mtiririko wake tangu mwanzo mpaka mwisho. Sura hii imevizungumza vizuri vita vya Badri. Warasamat alkhatta, alafu sura hii imechora mstari atafsilia lilqitali, imechora mstari unaopambanua masala yote mazima ya vita. Wabayanat, na pia imebainisha sura hii ma yambaghi an yakuna alaihi almuslimu, yale ambayo muislamu yoyote anatakiwa awe nayo, iwe ni tunu kwa kila muislamu, min albutula washahama. Muislamu anatakiwa awe shujaa, Hasa kwa mazingira yale ambayo mnatakiwa mteketezwe nyote, lazima mjipange, muwe na moyo wa kujilinda, wakati mnafahamu mna maadui na adui ana nguvu kuliko nyinyi. Kwa hiyo walikuwa wanajengwa ushujaa Waislamu wale wa mwanzo, wanyonge wanyonge, walitakiwa wawe na msimamo. Walwuqufu fi wajhi albatili, na walitakiwa waelekee kwa nguvu yao yote kwenye upande wa batili, bikulli shajaatin, kwa ushujaa wao wote, wa ujratin wa jur'atin, wawe washupavu, wa hazmin wa samudi, waazimie hasa hili ndilo liwe ustaarabu wao, liwe ndani ya damu yao, wasimame kiume, kwa sababu wanataka kuteketezwa, wasilikubali hilo, wajipange kujilinda. Maelekezo ya sura hii yalikuja kuwajenga Waislamu dola mpya pale Madina, kwamba sasa mko kwenye hatari zaidi kuliko huko mnakotokea, kwa hiyo msikae kizembezembe. Ndio maudhui zilizomo kwenye sura hii. Wa min almalumi, na katika jambo lililo maarufu linalojulikana sana, min tarikhi alghazawati, katika historia ya vita vya Waislamu, allati, vita ambavyo khadaha almuslimun, Waislamu walipigana. Jambo lililo maarufu katika vita ambavyo Waislamu walipigana, anna ghazwata Badrin kanat fi Ramadan, vita hivi ambavyo kwa Waislamu ndio vita vya kwanza kwanza vilifanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani, watu wamefunga. Mina sanati thaniyati lilhijra, ni mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili wa hijra ndio ilitokea vita hivyo. Wakanat hiya aljawlatu alula min jawalati alhaqi maa albatil, na ilikuwa ndiyo mpambano wa kwanza katika mpambano baina ya haki na batil, vita vya Badri. Wa raddu albaghi wa tughyani, na ilikuwa ndiyo tukio la kwanza la kukomesha batili, dhuluma na uchupaji wa mipaka. Wa inqadhi almustad'afina min arrijali wan-nisai walwildani, na zoezi hili la mwanzo lilikuwa ni zoezi maalum kwa ajili ya kuwaokoa wale watu wanyonge ambao miongoni mwao ni wanaume, wanawake na watoto. Alladhina qada bihim ad-da'fu fi Makkah, ule udhaifu na unyonge wao uliwalazimisha wabaki Maka, wakati agizo la kuhama Maka lilishatoka. Hameni, wenye uwezo walishahamia Madina, lakini bado Maka kulikuwa kuna Waislamu, imani yao kwenye dini ni nzuri, lakini uwezo wa kuhama hawana, bado wanadhalilika kwenye ardhi ya makafiri. Kwa hiyo Allah aliandaa mpango huu iwe ni sababu ya kwenda kuwakomboa wale Waislamu wanaodhalilika kule Maka, ambao wanyonge, kama ilivyosemwa katika Suratun Nisa, sura ya 4, wama lakum alla tuqatilu fi sabilillah, nyinyi mko Madina, mna nini hata mnakuwa wazito kupigana kwa ajili ya Allah? Walmustadhafina min arrijali wannisai walwildani, hali ya kuwa kuna ndugu zenu wanyonge, wanaume, wanawake na watoto, wako kwenye nchi ambayo wanakandamizwa. Alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqarya, wanamuomba Allah kila siku, wewe Mola wetu tutoe katika nchi hii mbaya. Waj'al lana min ladunka waliya, tujalie katika maamuzi yako kiongozi atakayetukumbuka kutusaidia. Waj'al lana min ladunka nasira, na utujalie kutoka kwenye maamuzi yako atakayekuwa sababu ya nusura yetu, hatunusuru. Wako Maka kutoka hawawezi, lakini hawako katika amani, mazingira yao magumu. Sasa nyinyi mlioko huku mmeshakuwa huru, mna nafasi ya kutengeneza nguvu yenu, wajibikeni mkawakomboe wenzenu kule wanadhalilika. Ni Waislamu wazuri tu, lakini bado wako kwenye ardhi mbaya, watu wake wabaya, adhalimu ahluha, madhalimu watu wake, na walikuwa wanaomba kila siku kwa Allah wapate mtetezi, mkombozi. Wakombozi ni ndugu zao walioko kule Madina. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu hii ya kwenda kuwakomboa wale wanaokandamizwa kule Maka.
Wa akhadhu fi daraa ila Allah, wale wanyonge waliokuweko kule Maka walikuwa wanapeleka maombi yao kwa unyenyekevu kwa Allah, wanamuomba Allah kwa unyenyekevu kila siku, an yukhrijahum min alqaryati dhalimi ahluha, ili awatoe kwenye mji ambao watu wake viongozi wake ni madhalimu. Wakad istajaba Allahu daraatahum, Allah amejibu ule unyenyekevu wao, maombi yao waliokuwa wanayaomba kwa unyenyekevu. Fahayya lahum dharufa tilka alghazwa, ndiyo sababu Allah akawaandalia mazingira ya vita vile. Vita vile vitakuwa ni msaada na ukombozi wa Waislamu wanyonge waliokuweko katika nchi jirani. Waliohama washakuwa Maka, wako safe side, wana uhuru wa kufanya ibada zao, lakini walioko Maka walikuwa hawako salama na hawana uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo Allah aliandaa mazingira hayo iwe ni sababu ya kuwakomboa na wale wengine, na ndio maana Mtume akasema laisa minna, hayuko pamoja nasi, si mwenzetu, si Muislamu na pamoja nasi. Mambata shabanu, yule ambaye kalala nyumbani kwake kashiba. Wajaruhu bijidarihi jahiun, lakini jirani yake waliyebadilishana ukuta tu, jirani nyumba jirani, kalala na njaa. Wewe umekula mpaka umetupa kwenye dustbin, jirani yako kalala na njaa hakukipata, wewe si Muislamu. Mtume anasema akakukataa. Kwa hiyo nyinyi sasa mko huru, mnafanya mnalolipenda. Ndugu zenu kule hawako huru na kuondoka katika maeneo yale hawawezi. Nyinyi mlio huru mna nafasi sasa ya kufanya juhudi ya kwenda kuwakomboa wenzenu. Allah alijibu maombi yao, na ndio maana akaandaa mazingira ya kwenda kuwakomboa, sababu ikawa ni vita vile allati, vita ambavyo tamma fiha nasru lilmuminin, nusra ya waumini ilitimia kwenye vita vile, ala qillati fi adadihim, pamoja na kwamba waumini walikuwa ni wachache idadi yao, watu 313 tu, wakapambana na jeshi kubwa lenye askari wazoefu, wapiganaji maarufu, wana silaha za kutosha, lakini Waislamu walikuwa ni watu 313 ambao hawana silaha za kutosha na wengi wao si wazoefu kwenye masala ya vita. Lakini kwa uwezo wa Allah, hawa ambao si wazoefu, wachache idadi yao, hawana silaha za kutosha, kawasaidia wakashinda, wakawashikisha adabu walio wengi wenye silaha, wapiganaji. Vita vikawa vimeipa sura jamii ya Waislamu, wakaibuka washindi na kidogo wakapata heshima, kwa sababu mtu akikunyanyasa kwa muda mrefu, anapokukuta yeye anakutwanga konzi, wewe unalia, hii hufanya ile kama game, keshazoea. Lakini na wewe nawe kaa ujipange, utengeneze mbinu. Siku moja ukimkuta yule ukambadilikia ukamchapa, anaongezeka akili yake, anasema huyu jamaa kumbe si wa kawaida, nisimchukulie kirahisi rahisi, hataniadhiri, atakuwa na adabu. Usiwe mtu wa kulia tu kila siku, unadhulumiwa unalia. Tengeneza mazingira ujikomboe kwenye hiyo hali, ndio Uislamu unavyotufunza. Kwa hiyo vita vile viliandaliwa na Allah mwenyewe ndiyo mwandalizi, ili kuwashikisha adabu wale makafiri wasione kwamba lile ni haki yao kuwadhulumu watu wengine kila siku, wajue kumbe na hawa jamaa nao wanayaweza. Kwa hiyo wakilielewa hilo watakuwa na adabu, mtaheshimiana, nyinyi mtabaki na yenu na wao wanapanga yao. Wakikusudia lolote la kukufikishieni ubaya, watajiuliza mara mbili mbili, kwa sababu wameshajua uwezo wenu mkubwa. Kwa hiyo Allah aliandaa hiyo kitu. Tamma fiha nasru almu'minina ala qillati fi adadihim, ilitimia nusra ya waumini kwa vita vile, ingawaje idadi yao waumini ilikuwa ni ndogo, walikuwa wachache. Wadhafi fi uddihim, na pia walikuwa wana udhaifu kwenye maandalizi, wameingia vitani hali ya kuwa hawajajiandaa, na ndio maana wengine hata silaha hawana, Na miongoni mwao wengine si wapiganaji kabisa, hawajui hayo mambo, masala ya upiganaji. Wala adami tahayuihim lilqitali, na waumini hawa hawakuwa na maandalizi yoyote ya vita, hawakuwa na matayarisho ya kwamba walikuwa na silaha. Wengi wao walikuwa bare handed, empty handed, hawana silaha. Na pia hawakuandaa hasa kwamba sisi tunaingia vitani. Kwa hiyo yale maandalizi ya vita kwao yalikuwa machache, lakini hivyo hivyo Allah alifanya kwa uwezo wake mazingira ya kwamba ushindi uwe kwa Waislamu. Wabiha, na kwa sababu ya vita vile vya kwanza vya Badri, urifa ansaru lbatili, arifa ansaru lbatili, walijua wale wenye kutetea batili makafiri. Kwa sababu ya vita vile, arifa ansaru lbatili, walijua wale watetezi wa batil, annahu mahma tala amaduhu, batili yao hata ikiwa ni ya muda mrefu kiasi gani, wamejipanga kwa muda mrefu, wana maandalizi ya kutosha, wana kila kitu, lakini waqawiyat shaukatuhu, na uimara mshikamano wao na matayarisho yakawa ni yenye nguvu. Wamtidadi sultanuhu, hata kama na dola yao imejengeka ni ya muda mrefu, yote haya wawe nayo, lakini walijua watetezi wa batil, fala budda lahu min yaumin yakhiru fihi saria amama jalali lhaqi wa quwwati liman. Walijua watetezi wa batil kwa vita vile, hata ukajiimarisha kwa muda mrefu, ukaandaa nguvu nyingi, ukawa wewe uko juu kwa kila kitu, lakini madamu uko kwenye batili, siku moja utaanguka mikononi kwa haki, haki itachukua nafasi yake. Walijua hilo watu wa batili. Wa hakadha, na vile vile kanat ghazwatu Badri nusran lilmu'minina wa hazimatan lilmushrikin, vita vya Badri vilikuwa ni nusra kwa waumini. Nusra manake unadhalilishwa kwa muda mrefu, sasa imefika wakati basi. Kwa hiyo wewe sasa ndo utakuwa mshindi dhidi ya adui yako. Hiyo ndo nusra. Ushindi ulikuja kwa waumini, wa hazimati lilmushrikin, na washirikina wakawa ni wenye kushindwa. Waumini walishinda vita na wale washirikina wakashindwa vita vile. Pamoja na kwamba washirikina ni wazoefu, wana silaha za kutosha, wana jeshi imara, wanatambulikana katika kanda yao ya Jaziratul Arab, pale kuna wababe wapiganaji maarufu, lakini walisambaratishwa, 70 wakauawa na 70 waliuawa waliouawa na 70 wakatekwa, wakaishia mateka, pamoja na kwamba ni wapiganaji wazoefu. Wa fi thanaya sadri ahdathi Badri jaat an-nidaati, pamoja na matukio ya vita hivi vya Badri yalikuja maelekezo, wito alilahia wa kiungu unaotoka kwa Allah lilmu'minin, ambao ulikuwa unaelekezwa kwa waumini. Sittu marratin biwasfi limani, waumini waliitwa kwa sifa ya imani mara sita. Ya ayyuhalladhina amanu, ni maagizo yanayotoka kwa Allah yanalengwa kwa waumini, ni addressed speech. Wanaitwa waumini, wanapewa agizo, na wakiitwa wanaitwa kwa sifa ya imani kwenye sura hii. Kahafizi lahum ala sabri wathibati fi mujahadatihim liadai llahi, kama vile walivyokuwa wanapewa maelekezo ya kwamba wanatakiwa wawe wavumilivu au wanatakiwa wasijidhalilishe wakajidharau wakaona hatuwezi. Siku zote wakawa ni watu wa kusalimu amri tu, wajikurupushe, wavae uhalisia, wakae kwenye nafasi yao. Maagizo kama haya yalikuwa yanakuja kwenye sura hii, mara nyingi tutayakuta. Watadhkirihim lahum, na pia aya kama hizi zenye maagizo ya anwani ya imani zilikuwa zinawakumbusha waumini bi anna hadhihi takalifi, kwamba maagizo haya magumu. Taklifu ni jukumu unalopewa na ukatakiwa ulifanyie kazi.
Ndo taklifu. Kwa hiyo majukumu haya mnayopewa, allati umiru biha, walioamrishwa kwayo waumini, min muqtadayati limani alladhi tahallu bihi, haya ni majukumu ya kiimani ambayo yanastahiki yaelekezwe kwao, madam ndo waumini wenyewe. Kama ni waumini, kuna majukumu lazima mpewe na musimame imara kuyafanyia kazi, msikae ovyo ovyo tu. Vaeni uhusika, yule anayekabiliana na nyinyi ajue anakabiliana na nani. Wa anna nasra, na pia maelekezo kama hayo yalikuwa yanawajulisha waumini kwamba hakika ya ushindi, nusra ya Allah alladhi hazu alaihi, ambayo wameipata waumini, kana bisababi limani la bikathrati silahi warijali. Pale wanapopambana na adui wakajikuta wameibuka washindi, ushindi wa waumini ni kwa sababu ya imani yao. Imani ndio inawafanya wawe washindi, la bikathrati silahi warijali. Ushindi kwao hauji kwa sababu ya wapiganaji wengi, wala hauji kwa sababu ya ubora wa silaha walizonazo. Walionyeshwa kwa vitendo, silaha mlikuwa hamna, idadi yenu ilikuwa ni ndogo na mkashinda. Kigezo ni imani yenu. Kwa hiyo mjikite vizuri kwenye imani mnapofanya majukumu yenu haya mnayoelekezwa, iwe kipimo ni imani. Imani yenu ndio inakusababisheni kushinda, sio wingi wa askari wala ubora wa silaha. Imani ni tunu kwa mumin, anatakiwa ailee, aikuze, aiendeleze imani yake. Ama nidaul ula, ama wito wa kwanza walioitwa waumini, fakad jaa fi tahdhiri, waliitwa kwa kupewa tahadhari. Ulikuja wito huu kwa kupewa tahadhari, min alfirari min almaraka, waliambiwa chonde chonde, ni marufuku askari yoyote, mpiganaji yoyote mumin kukimbia kwenye uwanja wa vita. Unaiona hiyo ngumu kumeza, lakini ni amri ya Allah. Na katika mambo yenye kuangamiza, ukiondoka na kosa hilo unaenda motoni, ni kwamba wewe ni mpiganaji upande wa waumini, alafu ukakimbia vita. Kufa tu huko huko unakuwa shahidi, unaenda peponi. Sasa unakimbia huko unakokimbilia ufi. Ni mafunzo ya ujasiri. Huo askari unahitaji mambo mengi sana, mojawapo hilo. Waliambiwa, ya ayuha alladhina amanu idha laqitum alladhina kafaru zahfan, enyi waumini mnapokutana na makafiri uso kwa uso kwenye vita mapambanoni, fala tuwalluhumul adbara, marufuku kuwakimbia. Songa mbele, pambana kiume, iambie nafsi yako, nataka niue 10 mpaka 15, ikiwezekana wote. Kwa hiyo mwenyewe utajipanga, wewe uwe shujaa, upambane, sio ukimbie. Unakimbia, unamkimbia nani sasa? Hilo ni agizo ambalo ni wajibu kutekeleza.